Mpendwa mtazamaji, ninamshukuru Mungu tena kupata nafasi hii kwa mara nyingine tena kuendelea kuzungumza juu ya somo ambalo nilikuwa nimeanza kulizungumza kwa habari ya malezi ya watoto. Na mpendwa mtazamaji, ufuatane na mimi ninapoendelea kufundisha somo hili. Naamini ya kwamba litakusaidia. Ninazungumza mambo ambayo mimi mwenyewe kama mama nimeyapitia, nimeyaona. Lakini inawezekana njia niliyopita mimi sio njia ambayo wewe unapitia ama utapita. Na ukweli ni kwamba njia niliyopitia, Mungu alitusaidia mimi na mume wangu tukaweza kulea watoto wetu ambao Mungu alitupatia kwa namna hii ambayo nakuelekeza. Lakini inaweza ikakufaa wewe ama isikufae, kwa sababu Mungu ana njia nyingi. Tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru, ninakutukuza, ninakubariki. Asante kwa sababu ulitupenda sisi wanadamu na ukatufanya tuishi katika mpango na utaratibu wako. Ndiyo maana uliweka ndoa katika bustani ya Eden ili iwe mfano na kielelezo, na kupitia ndoa hiyo kukawa na watoto ambao walizaliwa, na wewe Mungu ukawa umesema kabisa ya kwamba zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha. Hivyo Mungu, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia juu ya mpango wako na kusudi lako la kumleta mwanadamu na pia kwa njia ya kuongezeka kwa mwanadamu kama ulivyosema wewe katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, 27 mpaka 28. Mungu wetu na Baba yetu, niko hapa pamoja na wasikilizaji, watazamaji wenzangu mahali hapa. Ninakualika Roho Mtakatifu ukatufundishe sisi sote, kwa sababu Mungu ndiye uliyeleta uzao, na ulivyoleta uzao ukaleta kanuni na wajibu na masharti jinsi ya kufanya kuhusu uzao huu ambao Mungu umetupatia katika ndoa zetu. Baba, ninakushukuru kwa sababu upo kwa ajili ya kutuelekeza na kutufundisha. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu na Mwokozi wetu tunakabidhi yote mikononi mwako Mungu. Amen. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo nilikuwa nimetangulia kuzungumza juu ya kwamba tunapozaa watoto tunapewa pia wajibu wa kuwalea, na nilikuwa nimezungumzia mara ya mwisho nilizungumzia kipengele kimoja cha kufundisha kwamba kama wazazi tunapaswa kufundisha watoto. Leo hii nataka kwenda kuzungumzia juu ya kuona kusudi la Mungu katika kumleta mwanadamu. Na kama ambavyo nilitangulia kusema katika somo lililopita kwamba Mungu anapomleta mwanadamu analo kusudi. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anakuja bila mpango wa Mungu, bila kusudi la Mungu. Kila mwanadamu anakuja kwa mpango kamili wa Mungu na kwa kusudi kamili la Mungu. Kwa hiyo sisi kama wazazi Mungu anatuwajibisha ama anatupa kazi ama wajibu wa kufanya ili tuweze kukamilisha mpango wa Mungu ama kusudi la Mungu. Aliposema zaeni mkaongezeke, na kaweka ndoa, na katika ndoa watoto wanazaliwa, na wanapozaliwa watoto Mungu anatupa wajibu wa kuwalea ama kuwafundisha. Na nataka tuangalie mambo machache ambayo tunatakiwa tuyajue. Na tunapoyajua, mimi naamini kabisa ya kwamba yatatusaidia kutimiza wajibu wetu. Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba hata mimi ni mzazi, ninapozungumza maneno haya ninaelewa nini nazungumza. Na nashukuru Mungu kwamba kwa neema ya Mungu Tumesaidiwa na neno la Mungu katika kulea watoto pamoja na mume wangu. Na kitu ambacho Mungu alinifundisha au Mungu alitufundisha ni kwamba ni wajibu wetu sisi wazazi kulitengenezea kusudi la Mungu njia. Yaani kama tunavyojua kwamba Mungu anapomleta mwanadamu yeyote ana kusudi, na hakuna mwanadamu anayefanana na mtu yeyote mwingine. Na huyu mwanadamu anapokuja, anaposema kwamba ni juu yetu sisi kutengeneza njia ili kukamilisha lile kusudi la Mungu juu ya huyu mwanadamu aliyeingia au juu ya huyu mtoto. Kwa hiyo ninaona jinsi ambavyo Mungu ametupa heshima sisi wanadamu. Na nikisema sisi wanadamu na maana kwamba sisi wanandoa, ametushirikisha kazi yake, kwa sababu Mungu asingeweza kufanya kazi yake yeye peke yake. Anafanya kazi pamoja na mwanadamu. Sasa mwanadamu huyu anakujaje? Anakuja kupitia ndoa, na anakuja pia katika ndoa hiyo kwamba kuna uzazi. Kwa hiyo tunapozaa watoto ni kwamba Mungu ametupa nafasi, ametuheshimu kwamba tunapozaa watoto tujue kwamba, yani ufahamu wetu uelewe kwamba nimezaa huyu mtoto au tumezaa huyu mtoto, lakini ndani ya huyu mtoto liko kusudi la Mungu. Ni juu yetu sisi wazazi kulitengenezea njia ili kusudi la Mungu liweze kutimia juu ya huyu mtoto. Tuna nafasi kubwa. Kwa hiyo Mungu ametupa kushirikiana na yeye, kwa sababu Mungu anatumia wanadamu na wanadamu hao wanazaliwa kama ambavyo nimeendelea kuzungumza. Kwa hiyo unaona kama ni upendeleo fulani ambao Mungu ametupa. Kwa hiyo sisi wazazi tunapotambua hicho kitu kwamba kumbe sio tu kuzaa mtoto, lakini kwamba hata Mungu ameruhusu mtoto aje kupitia sisi wazazi, lakini liko kusudi la Mungu. Hilo kusudi la Mungu likoje? Litatimilikaje? Kwa hiyo unapotambua kwamba mimi mzazi au sisi wazazi tunatakiwa kuona kulitengenezea njia. Unaposema kulitengenezea njia, maana yake ni kwamba kumfanya huyu mtoto aishi kama Mungu alivyokusudia. Na tujue wazo la Mungu, tujue nia ya Mungu kila wakati, kila wakati, kila wakati. Kwa sababu huyu mtoto sisi wazazi kama wazazi hatumjui. Hakuna mtu anayemjua mtoto wake. Mungu ndiye anayemjua mtoto. Kwa hiyo kwa sababu Mungu anamjua mtoto, huyo huyo ndiye anayetuelekeza jinsi gani ya kutengeneza njia ili mtoto huyu mwisho wa siku aweze kulitumikia kusudi la Mungu, au Mungu aweze kukamilisha kusudi lake katika maisha ya huyu mtoto. Kwa hiyo Mungu atusaidie sisi wazazi, na kwa neema yake Mungu itujilie ili tutulie mbele zake, atuelekeze jinsi gani ya kutembea na huyu mtoto ili mwisho wake lile kusudi la Mungu liweze kutimilizika, au Mungu aweze kufanya lile kusudi lake. Kwa mfano, tunaposoma kitabu cha Waamuzi sura ya 13 mstari wa 8, tunaona huyu mzazi huyu Manoa pamoja na mkewe walikuwa hawajapata mtoto, na malaika akamjia huyu mke wa Manoa akimwambia kwamba watazaa mtoto, na akatoa maelekezo kwamba mtoto huyu wembe hautapita katika kichwa chake, na pia sijwe kileo. Kwa hiyo kulikuwa na maagizo ambayo Mungu aliyatoa kwa ajili ya huyu mtoto Samsoni ambaye alikuwa anakuja kuzaliwa. Na sio mara zote unaweza kusikia sauti ya Mungu kama ambavyo Manoa alisikia sauti ya Mungu jinsi ya kumlea Samsoni. Lakini nataka kusema kwamba wazazi tunapotulia mbele za Mungu tukijua kwamba tunawajibika, basi Mungu atatupa neema fulani, atatupa mwelekeo fulani, atatupa kuona vitu fulani ndani ya mtoto ambavyo kama hatukumuuliza Mungu, kama hatukutulia mbele za Mungu, hatuwezi kuona, kwa sababu Mungu ndiyo anayemjua mtoto na huyo ndiye anayeweza kuleta lile wazo ama kufunua ama Kwa kidogo tu akakuonyesha kwamba huyu mtoto yuko hivi, huyu mtoto ana hali hii. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Manoa akawa anamwambia mke wake katika mstari wa 8 kwa sema aje huyo malaika huyo au huyo mtu aje atufundishe yatupasayo kumfanyia huyu mtoto ambaye alikuwa na Samsoni, ambaye mwisho wa siku alipokuwa kama ambavyo tunafahamu kwamba Samsoni alikuwa ni mtu ambaye alichaguliwa na Mungu kwa ajili ya kusudi lake, akawa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Akasema kileo kisinywe, yani wazazi wasinywe, mama asinywe pombe, alipewa maelekezo. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua mtoto, anayejua moyo wa mtoto, anayejua maisha, hatima ya mtoto. Kwa hiyo Mungu atusaidie wazazi, tumshirikishe, tumuulize nani Mungu kwa habari ya mtoto ama watoto ambao Mungu ametupatia. Mimi naamini kabisa ya kwamba kwa kadiri Mungu anavyotupa watoto, tunapotulia mbele zake, Mungu atatuonyesha. Pamoja na kwamba wapendwa, tuna shughuli nyingi, tuna mambo mengi, lakini Mungu atusaidie wapendwa, kwa ajili ya kukaa na Mungu, kuulizia, kutafakari kwamba Mungu umenipa watoto au umenipa huyu mtoto kama ni mmoja au wangapi. Mungu atasema kitu fulani, Mungu atakuelekeza tu. Mungu atakupa kuona kama mzazi. Na wakati mwingine tunaweza tukashindwa kuona na tukachelewesha mpango wa Mungu ama kusudi la Mungu kutimizwa juu ya watoto wetu, Kwa sababu hatukumuuliza Mungu atujulishe, atuongoze, atuonyeshe, hatukumuuliza. Kwa hiyo unaweza kukuta mpango wa Mungu ama kusudi la Mungu likachelewa sana, likachelewa sana kwa sababu ya mafundisho ama malezi yetu. Unaweza kukuta mtu mwingine Mungu alikuwa amemkusudia labda awe mchungaji, awe daktari, awe labda mwanasiasa fulani au chochote kile ambacho Mungu alikuwa amekukusudia. Kama wazazi tungelikuwa tumetulia tukamlea katika njia ile ambayo Mungu anatuongoza, tungejikuta ya kwamba lile kusudi la Mungu linatimilizika bila shida yoyote. Pia nataka kuzungumzia juu ya tujue kweli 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 zifuatazo katika sisi kama wazazi. Kwamba kweli moja ni kwamba watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hiyo tujue. Yaani ni tunapokuwa kwenye ndoa wapendwa, yaani tukipata watoto, Mungu akitupa watoto, tuone kwamba tumepewa zawadi kutoka kwa Mungu. Sio haki yetu, sio nini, lakini Mungu anatupa zawadi kwa kusudi lake, kwa mpango wake, kwa anavyopenda yeye Mungu. Kwa sababu vyote ni vya Mungu. Hatukuja na kitu duniani wala tutatoka nacho. Vitu vyote wapendwa ni mali ya Mungu. Sisi wenyewe ni mali ya Mungu. Kila kitu tulicho nacho ni mali ya, tumepewa na Mungu. Hakuna mtu ambaye ana kitu chake, hamna. Kwa hiyo sasa tunapokuwa katika ndoa au tunapooana, tujue ya kwamba tunapopata watoto tumepewa zawadi. Zawadi. Unajua zawadi, hutajua zawadi itakuja lini. Si ni kama kitu cha mtu anakushangaza tu. Kuletea zawadi, anakuletea, umeniletea zawadi. Hata katika hali ya kawaida mtu akikuletea zawadi, kumbe umeniletea zawadi, zawadi nzuri, eh? Yaani kitu ambacho labda hukukitegemea, yani zawadi. Kwa hiyo tunapofunga ndoa, zawadi inakuja. Inaweza kuja mara moja, inaweza kuja baada ya miezi kadhaa, inaweza kuja baada ya mwaka, inaweza kuja baada ya muda miaka 10. Zawadi inakuja, Mungu analeta. Sasa ngapi? Ni lini? Hiyo ni zawadi. Kwa hiyo kama ni zawadi, tunatambua kwamba ni zawadi, tutajikuta tumeishi maisha ya raha, maisha ya amani, maisha ya furaha. Na tujue pia kwamba kweli nyingine ya kwamba watoto sio sehemu ya ndoa. Huo ni ukweli mwingine ambao tunatakiwa kujua.
Kwamba watoto sio sehemu ya ndoa na maana gani? Kama ambavyo nimetangulia kusema kwamba watoto ni zawadi, na zawadi hiyo kutoka kwa Mungu huwezi kujua kwamba itakuja leo ama kesho. Baada ya ndoa itakuja muda gani hujui, lakini yeye mwenye kutoa zawadi ndiye anayeleta hiyo zawadi yake. Kwa hiyo sasa watoto, kweli nyingine kwamba watoto sio sehemu ya ndoa. Sio sehemu ya ndoa kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa ni ya watu wawili, watatu ni Mungu basi. Na ndio maana hata bila watoto ndoa ipo tu. Na sijawahi kuona sheria ya serikali, namshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ya Muungano wa Tanzania, kwamba sijawahi kuona au sijawahi kusikia kwamba kwa sababu ndoa fulani haijapata watoto basi ruksa kwenda mahakamani kuivunja, na inavunjwa kabisa kisheria. Sijawahi kusikia. Kama ipo basi mimi imenipita kando. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona ni kwamba watoto sio sehemu ya ndoa. Na ndio maana watoto wanakuja na watoto wanaondoka, lakini ndoa inabaki pale pale. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa mchana wa leo au asubuhi ya leo. Kwa hiyo kama walivyokuja kwenye ndoa ndivyo watakavyoondoka kwenye ndoa, lakini ndoa inabaki pale pale. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, swala hili la kupata mtoto ama kukosa mtoto lisikoseshe raha kwenye ndoa. Hapana. Ndoa ni ya watu wawili, watatu wake ni Mungu. Watatu wake ni Mungu. Na pia kweli nyingine inasema mtoto ana mahitaji, anatakiwa kutimiziwa mahitaji yake. Mtoto kwanza kuna mahitaji ya kisaikolojia, kama nafsi, yani vitu vya ndani, vitu vya rohoni. Sio nitumie neno gani? Mtoto anahitaji kuthaminiwa, kuonekana kwamba ni wa thamani, Na kama vile mwanadamu yeyote akikaa kwenye jamii fulani anatamani aone ile jamii kwamba inamthamini, yani kwamba uwepo wake ni wa thamani au ushirika wake katika jamii ile ni wa thamani. Hata mtoto anahitaji kuonyeshwa kwamba anathaminiwa katika ile familia, yani uwepo wake ni wa thamani. Na naposema kumthamini mtoto, maana yake ni kwamba katika hali yake ya utoto umthamini kwamba huyu naye ni binadamu, ni wa thamani, na huwezi kumfanya vyovyote, kwa sababu ni binadamu, ana hisia. Kama ambavyo tunajua kwamba mtoto ni binadamu ambaye ana nafsi, ana roho na mwili. Kwa hiyo katika nafsi yake kuna vitu ambavyo anavitamani viwepo, hata katika kiwango cha chini sana. Anahitaji kuthaminiwa mtoto kwamba naye ni wa thamani. Na anahitaji kuheshimiwa. Kama ambavyo mtu yeyote binadamu anahitaji kuheshimiwa, hata yeye pia anahitaji kuheshimiwa. Kumheshimu mtoto. Kumheshimu mtoto ni pamoja na, kwa mfano, labda mko katikati ya watu wengi, mtoto amejisaidia. Sasa unakuta mzazi anachukua labda nepi. Nashukuru Mungu sasa hivi wazazi wa kisasa mnatumia Pampers. Mimi wakati nazaa sikuwa na Pampers, sikuwa natumia nepi. Sasa unakuta mtoto huyu anabadilishwa nepi. Yaani mzazi bila kujali kwamba huyu ni binadamu, unakuta anamfunua tu, anasafisha na nini mbele za mtu yeyote. Mtoto anahitaji heshima. Tafuta mahali, kaa pale, mbadilishe mtoto wako Nepi au pampers, mvishe pampers, mtengeneze mtoto mahali pa pembeni, sio kila mtu unafunua hata kama ni mtoto mdogo. Yaani wewe mwenyewe mzazi ukiona kwamba nina mtoto na mheshimu, mtengenezee mazingira ambayo yataonyesha kwamba unamfanya nini? Unamheshimu mtoto. Na kumheshimu ni pamoja na maneno yako. Huwezi kusema neno lolote kwa mtoto eti kwa sababu ni mtoto. Anastahili heshima. Ndani ya nafsi yake anasikia kwamba hata yeye anataka kuheshimiwa. Huwezi kumsemesha mtoto neno lolote, labda la kipuuzi, labda tusi, labda nini mbele za watu. Hapana, anahitaji heshima. Nani, ongea naye kwa heshima. Ongea naye kwa heshima. Hata kama ni mdogo, yani mradi anauelewa. Nakumbuka nilipokuwa bado tunazaa watoto wadogo. Unapoona kwamba mtoto labda amekosa, mtoto labda miaka 2, 3, afanya kitu fulani, kwa na tabia namchukua na kwenda naye chumbani, naongea naye, namwambia mwanangu, nilisema kwamba usifanye jambo hili na hili na umefanya. Sasa nilikuahidi kwamba nitakuchapa. Na tulikuwa na kiboko kidogo tu. Wale ambao mnatoka sehemu za pwani, kuna haya makuti ya nazi huwa yanatolewa zile nani kamba zake zile, tunatengeneza fagio zile, Watu tunaita chelewa kwa watu wa pwani huko. Unaweza kuwa we hutoki pwani kwa hiyo uelewi, lakini kuna mifagio fulani hivi ina vinani hivi vijiti vyake vidogo vidogo. Hiyo ni fimbo tosha kwa mtoto wa miaka 2 3, yani hiyo ni fimbo. Kwa hiyo nachukua kile kichelewa ambacho nilikuwa tumekiweka mahali fulani kinakaa pale. Sasa nitakuchapa kwa sababu nilikwambia usifanye hiki na hiki na hiki. Alafu namwambia Mungu hapendi, anataka wewe unitii ninachokuambia. Nachukua Biblia namsomea Waefeso sura ya 6. Enyi watoto watiini wazazi katika Bwana. Namsomea yale maandiko. Naambia sasa kwa sababu kunitii kama mama yako nakuchapa fimbo 2. Shika kitanda na shika kitanda na mchapa. Kwa hiyo tunachapana kule kule ndani, na nikimaliza kumchapa namshika yule mtoto na namweka hapa kwenye kifua. Naambia mwanangu, ninakupenda, nimekuchapa kwa nia njema, nataka wewe uwe na adabu nzuri. Na kwa hali hii ukiniheshimu mimi utamheshimu hata huyu Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa hiyo ninamweka kifuani, ninaomba, nasema Mungu, nimeweka fundisho hili nje nje nje, lakini naomba fundisho hili wewe ulisikishe ndani ya huyu mtoto, kwa sababu nafasi ya moyoni ni nafasi yako Mungu, si nafasi ya mwanadamu yeyote. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto, nampenda na maana unaomba tu maombi yote ambayo unataka kuyaomba juu ya mtoto wako. Baadaye unamwambia mtoto ninakupenda, nenda kacheze, uwe mtoto mzuri na hivi na hivi. Unacheka, unabadilisha sura, unakuwa tu kawaida, unakuwa mzazi ambaye una furaha, unamfurahia mtoto. Basi mtoto anatoka anakwenda kucheza. Na akienda kucheza usitoke nje unasema nimemchapa leo. Huyu nimemchapa sana. Hiyo sio heshima. Nimezungumzia tu cha kipengele kwamba mtoto anahitaji heshima. Kama ambavyo wewe unaweza unapenda utunziwe heshima yako vitu fulani, usisemwe hadharani. Mtoto kwa sababu naye ana hisia hivyo vitu kama wewe unavyojisikia, hata yeye mwekee heshima. Tafuta mahali. Kweli jambo linaweza kuwa ni sio rahisi sana, lakini ukimwomba Mungu, wapendwa, mpendwa mtazamaji, ukimuomba Mungu hutashinda leo tu, lakini utakavyoenda utaendelea kuomba Mungu nisaidie, Mungu niweze, utashangaa limeingia. Kila unapoona mtoto anahitaji kumheshimu. Na mheshimu vipi? Namchukua naenda na chumbani. Kama amekosa hadharani, basi unaweza kumwacha, unamwangalia tu unamwacha. Ukirudi nyumbani unamwambia mwanangu, unajua kule ulifanya nini? Ulifanya hiki na hiki na hiki. Na nilisemaje? Nilisema hivi. Sasa nakuadhibu kwa sababu ulifanya haya na haya. Chumbani. Hiyo ni heshima. Kama ambavyo hata mimi kama nimekosea, mume wangu hawezi kunionya hadharani mbele ya kila mtu, labda mawifi wamekuja, labda nani wageni, we taona kweli nimekosa kabisa, nimekosa. Lakini angeni Peleka mahali pa chemba, akaniambia mke wangu, kwa kweli ulivyofanya sio sawa. Nikisema kweli mume wangu angenionya. Kwa hiyo ningejisikia vizuri na lile onyo ningelipokea, yani lingeingia sana, kwa sababu unajua mtu akikuheshimu onyo lake linapenya kuliko anaye kusema hadharani, yani bila heshima. Kwa hiyo kuna, alafu unapokuwa umefanya kitendo cha heshima namna hii, ujue mazingira yale Mungu yupo, Mungu yupo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho cha kimungu ambacho kinafanyika ambacho siwezi nikakielezea. Hiyo ni kazi ya, yani Mungu anakuwepo, alafu unashangaa kuna kitu fulani kimefanyika ambacho siwezi nikakwambia kinafanyika fanyikaje, lakini utaona matokeo, utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini jambo hili nimelizungumzia kwako wewe umeona yani ni kama usiku wa giza, na unaona kwamba itakuwaje bwana eh? Unajua ukitaka kumuwini mtoto, ukitaka kumpata mtoto, ni vizuri ushuke kwenye kiwango chake, uwe na wewe mtoto, usibaki kuwa juu. Ukiwa juu mtoto hata kuelewa wakati mwingine, lakini ukishuka katika kiwango cha mtoto ni rahisi kumfahamu mtoto, ni rahisi kumsaidia mtoto. Ndio maana Yesu hakutufundisha akiwa juu mbinguni, alishuka akavaa mwili akakaa na sisi. Ndio maana anaweza kutusaidia vizuri, kwa sababu alipovaa ule mwili akaelewa mwili uko vipi. Na ndio maana tunaposoma maandiko tunaweza kuona mambo ya mwili yalivyo, yaani yameelezwa vizuri. Na kwa jinsi ambavyo Yesu alivaa mwili na akashinda, na sisi hivyo hivyo tunaweza tukafanya nini? Tukashinda tukiwa katika mwili huo huo. Kwa hiyo nataka kusema hivi, yamkini wewe umekuwa hufanyi mambo haya. Ngoja ni yaani ni kitu kwako unaona si kitu rahisi, kwa sababu yamkini malezi ambayo umelelewa na mazingira uliyotoka yalikuwa mazingira si rafiki, yalikuwa ni mazingira ambayo yako vurugu, yani kuna vurugu nyingi, katika vurugu nyingi kama barabara ambayo ina mashimo na nini haiko laini, lakini umepita kwenye barabara moja ambayo iko hivyo hivyo, lakini umepita, umefika hapo ulipofika, na kwa neema ya Mungu umeokoka, au bado hujaokoka lakini una watoto. Nataka niseme hivi, ukijua kweli hii na ukaamua moyoni mwako kwamba nimejua hii kweli, nilikuwa sijui, Mungu kwanza naomba, Mungu naomba unisamee kwa sababu huyu mtu ni mtu wako huyu, nimemvuruga, sikumheshimu, sikumthamini. Wewe tengeneza kwanza na Mungu, mwambie Mungu nisamee, umenipa mtu huyu, umenipa zawadi hii, lakini sikuitendea haki, na matokeo yake labda ndio hayo yametokea. Kwa mfano kama kuna matokeo fulani. Kwa hiyo anzia hapo, kama hili jambo hujawahi kulifanya, kwanza muombe Mungu akusaidie, halafu wakati Mungu anaendelea kukusaidia na wewe mwenyewe unatia juhudi, huku unatengeneza na watoto. Kwa mfano kama tayari una watoto, tengeneza na watoto, waambie mwanangu, kwa kweli nimekuwa sikuheshimu, sikutendei haki katika maeneo haya na haya. Unajua maisha yetu yanaingia kwa watoto. Kweli hii ambayo nimeizungumzia kwa habari ya kushuka uwe mtoto, kwa habari ya kwamba yamkini mtoto hukumheshimu, umemfanyia vitu ambavyo ni vya kumdhalilisha. Yamkini kwa sababu malezi ambayo sisi wazazi labda tumelelewa, tumepita, yalikuwa ni malezi ya kudhalilishwa. Kwa hiyo tumebeba yale tuliyodhalilishwa na wazazi wetu au wale waliotulea, tumekuja nayo, maana ndicho kitu ambacho tulivuna, kwa hiyo tunaanza kuyatendea kazi. Ndio sababu mpendwa mtazamaji, katika somo moja la nyuma nilisema kwamba malezi ambayo mimi nililelewa na wazazi, nilijikuta ya kwamba hayafanyi kazi kwa kizazi changu, na Mungu akanisaidia au Mungu akatusaidia kujifunza kutoka kwa Mungu jinsi ya kukaa na watoto. Kwa hiyo Kama kitu ulikuwa hujawahi kukifanya, mwambie Mungu, nisamehe kwa sababu nimekosa. Umenipa zawadi hii, kwamba katika zawadi hii ulionipa wewe Mungu unahusika, liko kusudi lako ambalo unataka kulikamilisha, upo mpango wako Mungu unataka kukamilisha juu ya mtoto. Sasa mimi kama mzazi uliyenikabidhi hii zawadi, sikuitendea haki, nimekuwa sikuiheshimu na mambo mbalimbali ambayo ulikuwa unayafanya. Mwambie Mungu nisamehe. Na pia rudi kwa watoto, waambie watoto, kwa kweli watoto wangu nimekuwa sio mzazi mzuri, nimewadhalilisha, nimefanya haya na haya na haya. Unajua, ukifanya kitendo hicho, Mungu yupo. Unaposhuka unyenyekevu, wapendwa, Biblia inasema Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo hiyo ni dalili au ni hali ya unyenyekevu. Kwa hiyo ukishuka namna hiyo, Mungu anainuka. Mungu anasimama pale, anasamehe, alafu anakugusa wewe aliyekupa ile zawadi, jinsi ya kukaa nayo vizuri, jinsi ya kuitunza vizuri. Kwa hiyo anzia hapo, mpendwa mtazamaji, wewe ambaye yani mambo haya ni mageni kwako. Na hata mimi kwangu ilikuwa ni mageni, kwa sababu hata mimi sikulelewa katika njia hii ya kusema wazazi wananiheshimu, si kitu cha kawaida. Lakini Mungu alitufundisha kuheshimu watoto. Na hata tutaendelea na somo, mambo mengine tutayasema baadaye. Leo hii nimefika hapa na ninaamini na pia ninatumaini kwamba bila shaka kwa namna moja au nyingine umejifunza kitu fulani. Kwa hiyo napenda kukualika tena kwamba nitaendelea na kipindi hiki, mafundisho haya wakati ujao. Usikose kusikiliza ili uweze kupata somo zima, ili uweze kusaidika. Wapendwa, tuko katika nyakati mbaya, lakini pamoja na nyakati mbaya hizi, nguvu ya Mungu bado inaweza kufanya kazi ya kulea watoto hawa wakawa watoto wazuri, watoto wanaompenda Mungu, watoto wenye hofu ya Mungu, wenye adabu. Inawezekana. Mungu akubariki.